Kuna hatua za kimaisha,
There are steps in the life,
ama ni za kiroho
either spiritual
ama ni za kimwili.
or physical.
Huwezi kupiga mpaka mambo matatu yatokee,
You cannot. There are things in the world, either spiritually or physically, you cannot achieve until three things happen in the altars.
au yatokee kimadhabahu. Kimadhabahu. Namba moja, madhabahu fulani imevunjwa.
In the altars. One, a certain altar must be broken.
Kuna watu ili mpige hatua za kimaisha
For some of you to prosper in your life, it's a must.
ni lazima madhabahu fulani ivunjwe kwanza.
Certain altars must be broken into pieces.
Ukasome Wafalme wa Pili sura ya 11 18.
Second book of Kings, chapter 11.
Watu wote wa nchi wakaendea nyumba ya Baali,
Watu wote wa nchi wakaendea nyumba ya Baali, wakaiangusha
wakaiangusha madhabahu zake na sanamu zake,
madhabahu zake na sanamu zake,
wakazivunjavunja kabisa.
wakazivunja vunja kabisa.
Na Matani kuhani wa Baali
Na Matani kuhani wa Baali,
wakamua mbele ya madhabahu.
angalia, hawa ni watu walikuwa na hasira, wamezuiwa kwa muda mrefu na madhabahu.
Look at these people who were angry because the altar stopped them.
Siku moja waliamka na hasira, wakasema tunaiendea hiyo madhabahu.
One day they woke up very angry and said, we are going to break the altar.
Wakaivunja vunja hiyo madhabahu, wakamkamata na kuhani.
They broke that altar into pieces. They took even the prophet.
Lazima ujue hakuna madhabahu kama hakuna kuhani.
Remember, there is no altar, there is no priest.
Kila madhabahu ina kuhani.
Every altar, there must be a priest.
Ndio maana siku moja niliwafundisha makuhani wa giza.
That's why one day I taught about the priest of darkness.
Hao majamaa walifika mahali wakasema, ode, hapana.
These people came to a point, they say, oh, to us,
Lazima tuende tukaivunje hiyo madhabahu.
we must go to break that altar.
Walipomaliza kuivunja hiyo madhabahu, maandiko yanasema wakamchukua na yule kuhani
When they broke that altar, the scripture says they took Mattan the priest.
wakamuua mbele ya hiyo madhabahu.
They killed him before the altar. Before the altars.
Mimi nataka nitangaze, kila kuhani wa miungu ya kwenu siku ya leo aanguke kwa jina la Yesu.
I want to announce every priest of your Amen.
Siku ya leo aanguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Wengine makuhani hao walishakufa, lakini ujue uwe na uhakika kuhani hafi.
Some priests are dead, but be sure the priest will die.
Mwili utakufa, lakini roho inatenda kazi.
Can die physically, but
Hawaelewi kitu nasema hawa. Kamuulize Samueli atakwambia.
ask someone will tell you.
Sauli anasema niinulie Samueli
So he say, invoke for me Saul from the dead.
kutoka kwa wafu. Roho ya kuhani haifi.
The spirit of the priest does not die.
Kuna watu wengine wachawi walishakufa kwenye maisha yenu, lakini uchawi wao bado unawatesa.
Some witches will die, but the witchcraft is still operating.
Leo natangaza kwa jina la Yesu.
I announce the name of Jesus.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana auwe makuhani wote kwa jina la Yesu.
God killed all the priests in the name of Jesus.
Anasema wakamshika na kuhani.
He says, they took even Mattan the priest.
Nataka leo upate hasira isiyo ya kawaida.
I want to be very angry.
Unapoivunja madhabahu, unafuta na historia ya kuhani, kwamba huyu kuhani hatasimama wala huyu kuhani hatakuwepo.
When you break the altar. Amen.
Kama umeokoka vizuri sema amina.
Amen.
Haya maombi usiyaogope, maana jemedari wa vita yupo.
Don't be afraid.
Maana kuna watu umefundishwa muogope madhabahu za maombi ya kuvunja madhabahu. Mimi nimekuja kukuambia ya kwamba tumefanya wafalme na makuhani juu ya nchi. Tutakachovunja kinavunjika, tutakachoamuru kinatokea, maana hiyo mamlaka tunayo. Sema leo niko tayari kwa jina la Yesu.
Leo niko tayari kwa jina la Yesu.
Hivyo hata mizimu haisikii. Sema leo niko tayari kwa jina la Yesu.
Leo niko tayari kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu iliyonikamata, kila madhabahu iliyonizuia, nitaivunja vunja, na yule kuhani nitamfuta kabisa, nitamuondoa mbali.
Kila madhabahu iliyonikamata, kila madhabahu iliyonizuia, nitaivunja na yule kuhani nitamfuta kabisa, nitamuondoa mbali.
Shout amen.
Amen.
Mahali alipokuwa Mungu na Musa alikuwepo, na maandiko yanasema Mungu anawaheshimu watumishi wake. Leo fimbo ya Musa itatenda muujiza katikati ya Farao, katikati ya wasoma nyota, katika jina la Yesu. Kama ulikuwa ukipiga wanakurudia, tangu leo utapiga wala hawatakurudia. Hawatarudi kwenye uchumi wako, kwenye uzao wako, kwa watoto wako, kila mahali.
Woo. Amen.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Yes.
Lazima tufike mahali tuamini kitu tunafanya.
We must believe what you are doing.
Tunaamini kitu tunafanya.
Believe what you are saying.
Hatubahatishi.
We don't
Injili sio kombolela.
Amen.
Nasema injili sio kombolela.
It's not a game.
Injili ni uweza wa Bwana unaoleta wokovu kwa kila aaminiye.
Gospel, bring salvation. Everyone
Aliyekombolewa sema amina.
Amen.
Unafikiri nahubiri vitu hapa tunabahatisha?
We are not guessing here.
Sisi hatumo miongoni mwao hao wasitao.
We are not among them. Those who are saved are confident.
Tena tuna ujasiri mwingi, maana aliye upande wetu ni mkubwa kuliko miungu.
Hey, hey. Amen.
Aliye upande wetu ni mkubwa kuliko wachawi.
Yes, Lord. Amen.
Piga kelele, sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wana wa Israeli walikuwa na ujasiri wa kumwambia Musa,
They were confident telling Moses, we want meat.
tunataka nyama, maana waliamini Musa anaweza kuwapa nyama.
They believed Moses can give them meat.
Na mimi nataka nikwambie neno moja, ninakuhubiria injili ninayo uhakika nayo.
I tell you one word.
Maandiko yanasema muaminini Mungu,
The scripture says, believe God.
waaminini watumishi wake.
Believe his ministers.
Na mimi nataka nikwambie wewe niamini tu.
Just believe me.
Jemedari mkubwa ni Yesu, na sauti yake itakuweka huru.
The chief. Amen.
Nakwambia hakuna madhabahu itakushika, hakuna roho itakushika, hakuna madhabahu itakushika.
Amen. Amen. Amen.
Kama umekombolewa sema amina.
Amen.
Kama umekanyaga hapa na kuna madhabahu iliyopata nafasi,
Jesus, if you are here and there is any altar inside of you, Kuswa
hiyo inaondoka haraka haraka.
is going now quickly.
Achia huyo, piga kelele, ondoka, get out.
It's going out to the front. Scream and get out. Toka. Finance.
Wewe uliyekaa unafunga mahusiano, wewe unayefunga ndoa, wewe unayefunga huduma zao, kwa mamlaka niliyopewa, lazima wafunguliwe.
You are there tying their relationship, tying their marriage, who are tying their ministry. By the authority given to me, you must be exposed.
Hakuna madhabahu utakayotoka nayo hapa.
No,
Hautofika Yemen, hautofika Yemen, hautofika Yemen.
Madhabahu zote ambazo zinakuzuia kwa majina yake, natembea juu ya dunia nzima, imekushika na imekuzuia,
all the altars which stop you, by the name, I walk over all the world, which is it's arrested out.
maana tayari uwepo umeshuka hapa, maana mamlaka yameshuka hapa.
The presence is here. Authority is here.
Ninaona madhabahu zinapondeka pondeka, ninamuona Baali ameanza kupondwa.
I see altars broken. I see Baal being broken.
Ninaona kitu cha ajabu kwenye ulimwengu wa roho.
I see strength in the spirit.
Ninaona jiwe likipondwa pondwa.
I see stone is broken.
Namuuliza Mungu maana yake ni nini?
I ask God, what's this?
Ananiambia navunja miungu ya Kinyaturu.
I break the gods of Nyaturu.
Ninavunja miungu ya Kinyaturu. Saidia watu, navunja miungu ya, saidia watu, navunja miungu ya Kinyaturu.
I break up. Hey, I break the gods of Nyaturu.
Miungu ya Kinyaturu inavunjwa haraka.
Gods of Nyaturu. I break them.
Yes.
I break the gods.
Leta watu huko mbele.
Bring them forward.
Ninaona mawe yanapondwa pondwa.
I see stones being crushed.
Namuuliza Mungu maana yake ni nini?
I ask God, what's this?
Anasema hizi ni madhabahu, ni miungu ya Kinyaturu.
These are the altars. The altar of Nyaturu.
Huyo uko nyuma kabisa.
I
Miungu ya Kinyaturu imemshika na imemzuia katika jina la Yesu.
the gods of the Nyaturu, which has taken, stopping her in the name of Jesus.
Ninaona kitu cha ajabu.
I see strange things.
Ninaona migomba.
I see
Ninaona migomba inachanika.
plantains.
Naona migomba inachanika.
Plantains broken.
Migomba inachanika.
Plantains.
Namuuliza Mungu maana yake ni nini?
What's the meaning of this?
Ananiambia ni mizimu ya Kihaya.
These are the priests of the higher people.
Mizimu ya Kihaya. Mizimu ya Kihaya. Mizimu ya Kihaya.
The higher.
Mizimu ya Kinyakyusa.
The higher.
Karimo Shataya.
Nyakyusa. Nyakyusa.
Jesus Christ.
Yes.
Na Kichaga.
Hey.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Kumbuka hatujafika tatu.
Remember, you are not yet there.
Ninaona kitu cha ajabu sana hapa.
I see strange thing here.
Ninaona mawe yanapondwa.
I see stones crushed.
Mungu ananiambia hii ni miungu ya Kinyaturu na miungu ya Wagogo.
God tell me these are the gods of Nyaturu and the gods of Gogo people.
Karimo saka ya bashata. Naona migomba ikiteketea.
I see plantains being consumed.
Namuuliza Mungu ni nini? Ananiambia hii ni alama ya kuwafungua Wahaya, ya kuwafungua Wachaga, ya kuwafungua
God is saying, the sign, delivering the higher, the Chaga, to deliver them, the Nyakyusa, delivering them from their gods.
Wanyakyusa. Yes. Kusanya nguvu yako, ina mikono yako.
Lift your hands.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Hakuna madhabahu itakuachia hapa alo.
No altar will continue to be with you.
Hakuna madhabahu utaondoka hapa imekushika, haipo.
No altar will survive here. Ndio.
Miungu ya pwani.
The gods of the coastal area.
Miungu ya pwani, miungu ya pwani, miungu ya pwani, visiwani Zanzibar, sehemu yoyote, chimbuko la kwenu lipopata nafasi.
The gods of the coastal area. The coastal area. Coast in the island. Island of Zanzibar. Your source, your origin.
Hii ni saa ya ufufuo, ni saa ya uzima.
The time of life.
Lazima utolewe huko, ni lazima utolewe huko.
The time must be taken out of it.
Get out!
Toka nje.
Out!
Toka.
Wewe mtu wa Tanga,
You, man from Tanga.
nasikia Mungu ananiambia pwani,
God is telling me the costs.
ananiambia Tanga.
The costs.
Aha.
Tanga.
Aha.
Tanga.
Aha.
The ghost of Tanga.
Aha.
Yes.
Aha.
Ghost of Tanga.
Aha.
Ghost of Tanga.
Saidia watu.
Ghost of Tanga.
Aha.
Yes.
Power. Name of Jesus Christ.
Power. 3, 3, 3.
Miungu ya Tanga, hizo madhabahu za Tanga.
The altars of Tanga. Yes.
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 Hakuna madhabahu inasalia hapa.
No altar shall stand here.
Ni nyundo juu ya nyundo, ni nyundo juu ya nyundo.
Is hammer upon a hammer. Hammer upon a hammer.
Nashusha nyundo juu ya hizo madhabahu, juu ya hizo madhabahu.
I bring down hammer upon the altars. I crush them.
Nashusha nyundo, nashusha nyundo, nashusha nyundo, nashusha nyundo.
I crush them. I land the hammer. I land the hammer. I land the hammer.
Ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa.
Who fight against God? Be broken.
Vunjika kwa jina la Yesu.
Broken now. Be broken.
Yeah.
Be broken.
Uh-huh.
Be broken.
Utakufa.
You die.
Lazima uachie uzao, lazima uachie uzao, lazima uachie uzao.
You must let go. You must let go. You must let go.
Wengine mmefungwa.
Some are tied.
Hii ni saa, hii ni saa ya uzima.
The time of life.
Yesu ameshuka mzima mzima.
Jesus is here.
Yesu ameshuka mzima mzima.
Jesus is here.
Jiandae mtoto wa Mungu kusema asante Yesu.
Be prepared to say thank you.
Usitu, usinyamaze.
Don't keep quiet.
Yes.
Ndio.
Kuna mtu anasikia moyo unauma,
Someone is feeling the pain in the heart.
uwe na kulipua kwenye huo moyo. Ndio yeye naongea naye huyo, ndio yeye naongea naye huyo.
Heart pain, heart pain, heart pain.
Get out!
Talk to her. Toka nje.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Yes.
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 Leo ni mwisho.
Yes.
Leo ni mwisho.
Today is the end.
Leo ni mwisho.
Today is the end.
Leo ni mwisho.
Today is the end.
Mbona utafika hatima yako?